Merry Christmas Tanzania. Sijui kwenu nyinyi, ila kwangu mimi kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu Christmas haina ile feeling ya Christmas, yani ile shamra shamra, ile furaha ya Christmas. Kila nikifikiria kilichotokea Tanzania tarehe 29 Oktoba mpaka tarehe 1 Novemba, kila nikifikiria Watanzania walio uawa na serikali yao kwa kudai haki, I feel like kucelebrate Christmas ni kama kuwale. This message is for SADC, the African Union, and all other African countries. It's been 2 months now since over 10,000 Tanzanians were shot dead for protesting, demanding free and fair elections in their country, protesting, fighting for their rights. They were shot on the head and in the chest to make sure they all died and to instill fear. Not only those who were protesting were shot, even those who were at home not protesting, they were shot in their homes just to instill fear so that they never fight for their rights again. And now the whole world knows. Baada ya kutoa salamu za Christmas, sasa na ujumbe kwa SADC, African Union na vyombo vingine vya Afrika. Ni karibu miezi 2 sasa tangu Watanzania zaidi ya 10,000 wapigwe risasi na serikali yao kwa sababu ya kuandamana kudai haki, na kuna wengine walipigwa risasi bila hata kuandamana ili kujenga hofu, kujenga uoga. Watanzania zaidi ya 10,000 walipigwa risasi za vichwa, za vifua, za tumbo, waliuawa kama wanyama. African Union, SADC, mpaka leo hakuna msaada wowote, hakuna msimamo wowote.
Asante sana. Huo ni Mange Kimambi ambapo ameweza kujitokeza baada watu kujiuliza kwani alikuwa ameenda wapi, na sasa hivi ameweza kujitokeza na kuwawish Watanzania Merry Christmas, na ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyatazama kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Ameweza kuongea na watu tofauti tofauti kwenye nyanja tofauti tofauti, na pia ameweza kumzungumzia Mama Samia Suluhu. So sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Mange Kimambi. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema. Asante sana.